Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kunna julusan inda rasulillah maashira zawjati, sisi wake zake tulikusanyika siku moja mbele ya Mtume, sote tukawa tumekaa tunazungumza na mume wetu, wamekaa wanahadithiana. Anasema fa aqbalat Fatimatu bintu rasulillahi tamshi la tukhti'u fi mishyatiha mishyata rasulillah, punde akawa ametokezea huko binti yake Mtume anakuja, Fatima bintu rasulillah, Ummul Hasan wal Husain. Kuja kwake Bibi Aisha anasema tulipokuwa tunamtizama anavyotembea, tukauona ule mwendo haukosi kama mwendo wa Mtume, tabia zake ndo zile zile za Mtume. Bibi Fatima hayiya, mwingi wa haya. Naam, mwingi wa haya. Siku moja Mtume aliingia ndani ya nyumba akasema, Fatima, bayiini, ni voti, ni bai, niunge mkono. Ala madha ya Rasul, juu ya nini? Akamwambia alla tushiriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, wala tazni, wala usizini. Bibi Fatima akaeka uso wake chini alipotaja kilima cha zina, kisha akamata uso wake akauficha, akamwambia ya Rasulullah, awatazni alhurra, ina maana mwanamke muungwana anazini ya Rasulullah. Zamani walikuwa wanajua wale watumwa ndo wanalazimishwa na watumwa wao kuzini, au kwa sababu wanatafuta pesa ndo wanazini. Sasa Mtume anashtukizia, anamwambia mwanawe, niunge mkono kwamba humshirikishi Mungu, hutoiba wala hutozini. Bibi Fatima, awatazni alhurra, amekuwa shocked. Ina maana mwanamke muungwana anazini, kwa sababu ni mageni hayo wao hawayafahamu hayo, lakini leo kwetu imekuwa ni kitu cha kawaida. Hawatazni alhurra. Basi anasema la tukhtiu fi mishyatiha mishyata abiha, utadhani namna anavyotembea kwa upole, hudu, tumanina wa waqar, ni kama anavyotembea baba yake. Fajaat hatta ata ila rasulillah, kakaribia kwa Mtume. Faqama ilaiha rasulullah, Mtume akanyanyuka kumpokea mwanawe binti yake. Na Mtume alikuwa akimwona Fatima ananyanyuka anakwenda anambusu katika bapa lake la uso, anasema marhaban bibnati, karibu binti yangu mpenzi. Na alikuwa akimpenda kweli. Na kwa hiyo hakuna matatizo ukimbusu binti yako katika kipaji chake cha uso. Mtu anaweza kumbusu binti yake, ndo mapenzi ya baba na mama. Usije ukamwona mtu anambusu binti yake ukasema da, shakuwa kitangi. Abadan, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni maarufu unambusu mama yako, lakini kila busu zina unwani yake. Huwezi kumbusu mama yako kama unavyombusu mke wake. Taban, huwezi kumbusu mke wako kama unavyowabusu wengineo. Na sisi pia tunabusiana wanaume, si ndio? Kwani hivi ndivyo tunavyowabusu wake zetu? Unambusu mume mwenzako kama unavyombusu mkeo uone cha moto. Sasa busu zinajulikana. Na hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Mtume alikuwa akimbusu mke wake. Naam, kabla hajatoka anasema kana yuqabbiluni wa huwa saim, Mtume alikuwa akiniqabbil, yani akinibusu na hali alikuwa amefunga. Lakini ulama wakakataza kwa mtu mwenye maradhi ya shahwa ambaye hasikii joto joto la mkewe ila anafanya matatizo, asije akabusu, akae mbali mita 2 au 3 au 4, amwage hivi hivi tu inatosha. Au busu ya ala alhawai mubashara, iko busu ya ala alhawa, Busu ya ala alhawa, busu ya juu ya hewa, hiyo inatosha. Sio lazima ubusu dakika 3 4 5 wewe unabusu tu, abadan. Mtume sema wakana amlakukum liarbi, Mtume alikuwa anaweza kucontrol shahawa zake. Sallu alayhi. Akaja Bibi Fatima, faqama ilaiha Rasulullah waqabbalaha, akasema wa ajlasaha fi yaminiha au fi shimaliha, akamweka binti yake mkono wake wa kulia au mkono wake wa kulia mwingine wa kushoto. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipomweka Fatima katika kikao kile, Bibi Aisha anasema tukawa tunatizama, fa asarra ilaiha, akaonekana anampa siri binti yake, anasema kwa siri, mazungumzo ya siri hatusikii.
Alipotoa siri ile kwa Bibi Fatima, fabakat bukaan shadida, Bibi Fatima akalia kilio kikubwa. Tukashangaa. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha akamwambia, ayakhussuki Rasulullahi bisirr wa anti tabkina ya Fatima, ewe Fatima, Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu anakupa siri, mtume wa Mwenyezi Mungu anakuhusisha na jambo, mtume wa Mwenyezi Mungu sisi sote hapa anatuficha jambo, anakuambia wewe, alafu wewe unalia badala ya kufurahi. Hawajui mtume anasema nini na binti yake. Ayakhussuki Rasulullah bishai'in min asrarihi wa anti tabkina ya Fatima, unalia, ndio mahala pa kufurahi hapo. Sisi sote hatujaambiwa, unaambiwa wewe, furahi ya Fatima. Alipolia sana Mtume sala salam akainama tena masikioni kwake akamwambia siri nyingine. Anasema fadhahikat wastabsharat, akafurahi sasa akacheka. Ilikuwa ni kilio mwanzo, aliposema naye tena akafurahi. Bibi Fatima amelia baada ya siri ya kwanza, akalia baada ya siri ya pili. Falamma waqafat, aliposimama kikao kimemalizika, Bibi Aisha akamwambia Fatima, akhbirini, hebu nipe habari, siri ya mtume aliyokuwa anakuambia mpaka ukalia alafu ukacheka ilikuwa ni kitu gani? Lazima mtoto akuwa na hamu ya kutaka kujua kuna nini hapa, maana kilio na kicheko ni tashwiq. Tashwiq maana yake ni vitu vinavyompelekea mtu kutaka kujua, na Mwenyezi Mungu anatumia katika Qur'ani lugha ya tashwiqi kwa mtume wake mara nyingi. Anamwambia hal ataka hadithul ghashiya alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, imekujia siku moja habari ya watu wa ndovu. Umeshawahi kusikia? Anamuuliza mtume. Hii ni istifhamu, inaitwa istifhamu ya tashwiq. Yani kama mtu akwambie umesikia habari za leo, bila shaka utashtuka, utataka kuzijua kuna nini. Hiyo inaitwa nini? Tashwiq, yeye kukupa ile hamu ya kutaka kusikiliza na kuuliza. Sasa lazima mtume atataka kujua habari ya ndovu ilikuwaje, watu habari ya kiyama itakuwaje, habari atataka kujua. Basi akitaka kujua ndo anapewa zile habari. Kwa hiyo kilio na kicheko ni tashwiki mpaka kila mmoja anataka kujua alikuwa analia nini. Mmoja wetu hapa akianza kulia lazima tutataka kujua, hasa akiwa mtu mzima, una nini we babu? Tutataka kujua. Lakini Bibi Fatima alikataa kumwambia Bibi Aisha, akamwambia ma kuntu liufshia sirra rasulillah, mimi siye mwenye kutoa siri ya mtume, sitoi siri ya mtume. Kwani mtume alimwambia ni siri? Anasema ulama, siri na nguzo zake. Hata mtu akikwambia jambo si lazima akwambie hii ni siri, si lazima. Wewe mwenyewe utatizama, maadamu alikwambia masikioni, hiyo ni alama kwamba nini? Ni siri. Angetaka angesema tu, Fatima kadha kadha kadha, mbona hajasema watu wote wakasikia? Maadamu amekuja masikioni akanong'ona, ina maana kwamba ile ni siri. Kwa hiyo mtu akikwambia habari masikioni haina faida kwamba ile uende ukaitoe huko, alafu akikwambia mbona umetoa siri, hujaniambia kama ni siri. Sio lazima kwambie. Ile kunong'ona masikioni kwako ilikuwa inaonyesha kwamba ni siri, ndo karina wake. Au mtu akwambie mambo ambayo yanaonyesha haya, mambo ya aibu, hata asipokuambia haya mambo bwana ni siri, wewe unatakiwa ufiche ile ni siri, usiiseme, kwa sababu ni mambo ambayo ukiyasema yanatilisha haya. Mambo yoyote ya kutisha, ya haya, ya aibu, si lazima mtu atangaze kwamba hii jamani ni siri, asiseme mtu. La, ni ile ni karina inaonyesha wazi haya mambo kuyasikia kila mmoja yanatia haya, kwa hiyo ni siri hii. Au mtu akikwambia kwamba bwana nakwambia, lakini hii ni siri, akasema hasa hii ni siri, basi ni lazima utekeleze siri ile, usije ukaitoa. Kwa sababu katika jamii yetu kuna maradhi ya kutoa siri. Mtu anakwambia hasa hii ni siri, anakusisitiza ni mimi na wewe, lakini baadaye utakuta hakuchi ila imeshaenea katika kila mahali. Ala kuli hal, Sayyiduna Rasulullah Alipomwambia habari ile Bibi Fatima, ilikuwa sio lazima mwambie ni siri, na wala hakumwambia Mtume, lakini karina, kile kiunganisho cha kwamba anasema katika masikio yake kilimpelekea Bibi Fatima al-Fatina, mwenye kufahamu na kuelewa mambo, kwamba hii ni siri, na hata awe mtukufu wa daraja kama Bibi Aisha mke wa Mtume hawezi kutoa siri ile kumwambia. Hai kwamba hii ni siri, lakini maadamu wewe ni shekhe, ni imamu wa msikiti, ni mtu mzima au nini, nitakwambia. Hata awe nani, maadamu ni siri usimwambie kama hakuna manufaa yoyote pale. Kwa ajili hiyo kaondoka Bibi Fatima, Sayyida Aisha. Zikapita miaka baada ya kifo cha Mtume, akaja kwa Bibi Fatima akamuuliza tena, maana yake hajasahau Bibi Aisha, ule utamu wa kutaka kujua bado upo, ile tashwiq bado ipo. Akaja akamwambia Fatima, as'aluki billah, na kuapia Mungu, lima laki alayya min haqqi, kwa haki ambayo mimi ninayo kwako, maana mimi mamako, japokuwa mimi sijakuzaa mie, lakini wewe na mimi ni mtu na mamake, japokuwa umri wao ilikuwa ni marika, mimi mamako. Kwa hiyo naomba uniambie, hala akhbartani, niambie ile siri aliyokupa Mtume siku ile ilikuwa nini? Bibi Fatima akasema, amma alana fa na'am, ama sasa hivi naweza kukuambia kwa sababu mwenyewe tayari ameshaondoka. Ama aliponihadithia habari ya kwanza ukaona nililia, Mtume aliniambia, ya Fatima, inna Jibrila kana yuariduni fi alqur'ani alkarim fi kulli amin marra. Jibril ilikuwa katika kila mwaka alikuwa akinidarsisha, akinisomesha Qur'ani mara moja kila mwaka, asije Mtume akaisahau. Naam, fa idha qara'na inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sisi ndo tutaikusanya katika kifua chako na kuhifadhisha. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'an. Jibril alikuwa akija kila mwezi, kila mwaka mara moja kumsomesha Mtume, na Mtume anasoma kisomo cha Jibril. Na mtu yote hafidh anatakiwa awe mara kwa mara anaisoma Qur'ani kwa sababu asije akaisahau. Naam. Anasema Jibril kana yuaridu, alikuwa akiweka wazi Qur'ani kwangu fi kulli amin marra, wa innahu aradani fi hadhihi sanati marratayn, lakini mwaka huu nimemuona Jibrili amenifundisha, amekuja mara mbili. Kila mwaka alikuwa akija mara moja tu, mwaka huu nimemuona kaja mara mbili. Wama ara dhalika illa dunuwa ajali, na hilo nimelitafsiri kwamba mimi niko karibu kufa. Ndiyo maana akalia nani Bibi Fatima. Anasema ndiyo maana ukaniona infajartu bilbuka, kilio kikaanza pale. Aliponiona nalia, akawa ni mwenye kusema tena mara ya pili kunipa hope nyingine, akanambia ittaqillaha wasbiri, ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu, kuwa na subra, ukiniona mimi nimeshakufa nimeondoka. Fa innama ana na'ma salafu laki, kwa sababu mimi ni mtanguliaji bora, wewe utafuata baada yangu. Na kweli baada ya mtume kufa, Bibi Fatima hakumaliza mwaka. Katika historia kama sijakosea ni baada ya miezi 6 tu Bibi Fatima na yeye alifariki baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona binti yake analia, nani atasikia babake atakufa alafu akabakia hivi hivi? Kitu cha naumiza. Baba anamwambia mwanawe, nitakufa mimi, karibuni nitakufa. Kwa hiyo nikifa, ittaqillaha wasbiri, mche Mungu, kuwa na subra. Kisha akanambia, ya Fatima, ala yurdiki an takuna sayyidatu hadhihi al-umma? E Fatima, huridhiki wewe? Mwenyezi Mungu amekupa fursa na cheo na nafasi, umekuwa ni mmoja katika watukufu, mwanamke mtukufu katika zama hizi, hujaridhika na cheo hicho? Aliponiambia vile, ndiyo maana nikaanza kufurahi. Kwa hiyo habari ya kwanza iliniliza, habari ya pili ikanifurahisha. Habari ya kuniliza ni kifo cha baba yangu. Habari ya kunifurahisha ni mimi kunijalia ni mmoja katika wanawake bora katika umma huu.